Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI Naliendele yenye makao makuu yake mkoani Mtwara wameomba wananchi mbalimbali kutembelea katika viunga vya Ngongo mkoani Lindi, ambapo leo Agosti mosi 2023 pamefanyika uzinduzi wa maonesho Nane Nane kanda ya Kusini kwa lengo la kujifunza teknolojia mbalimbali. Akiongea na Faida Online TV, ndugu Bakari Rashidi Kidunda ambaye ni mratibu wa uhaulishaji wa teknolojia na mahusiano kutoka kituo cha utafiti TARI Naliendele amesema wao wapo kwenye viwanja hivyo sio tu kipindi hiki cha msimu wa sikukuu, bali muda wote kwa ajili ya kutoa elimu kwa wote wenye uhitaji. Ndani ya jengo lililojengwa na taasisi hiyo lina bidhaa mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kilimo, lakini sio tu ndani, hata eneo linalozunguka mahala hapo lina bustani na mazao mbalimbali ambayo yanaweza kutumika kama shamba darasa. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo kutoka Ngongo mkoani Lindi. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Mimi naitwa Bakari Rashid Kidunda, ni mratibu wa uhaulishaji wa teknolojia na mahusiano, kituo cha TARI Naliendele Mtwara. Tupo hapa leo kwenye viwanja hivi vya Ngongo Lindi, maonyesho ya Nane Nane, sikukuu ya wakulima. Tutakuwepo hapa kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8. Niseme tu sisi kama TARI Naliendele, eneo letu hili ni eneo la kudumu, sio la msimu tu wa maonyesho ya Nane Nane ya kwamba tarehe 1 mpaka tarehe 8 basi tunafunga. Hapana. Sisi eneo letu hili ni la maonyesho ya Nane Nane, lakini pia ni kituo cha uhaulishaji wa teknolojia na mahusiano kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mpaka tarehe 1 ya mwezi wa 12. Tuseme ni mwaka mzima tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya kilimo bora cha mazao yote. Sisi kama TARI Naliendele tumepewa mamlaka ya kitaifa ya kufanya utafiti wa korosho, karanga na ufuta. Lakini pia tunafanya utafiti wa mazao mengine kwa sababu wakulima wetu pia wanalima mazao mengine kama vile mazao ya jamii ya mizizi na miogo, kwa maana ya viazi na miogo, lakini pia tuna nafaka na mikunde, lakini pia tuna mboga mboga. Kwa hiyo nawaomba wakulima, wadau wengine waje waweze kujifunza teknolojia mbalimbali kuanzia kwenye uzalishaji mpaka kwenye uongezaji wa thamani wa mazao. Tunao wataalamu wa kutosha waliobebea kwenye kanuni za kilimo bora kwenye haya mazao yote, teknolojia za haya mazao yote. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Kama kauli mbiu ya maonyesho haya Nane Nane inavyosema, vijana na wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu ya chakula. Kwa hiyo waje wajifunze sasa jinsi ya kuzalisha mazao haya, lakini pia waje wajifunze uongezaji wa thamani wa mazao mbalimbali ili kuongeza tija na kipato kwa kaya na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, tuna teknolojia za ndani, lakini tuna vipando nje karibu mazao yote ambayo tunayafanyia kazi, lakini pia tunalo darasa maalum kabisa kwa ajili ya kutoa mafunzo ya wakulima. Lipo darasa, kwa hiyo mkulima akija basi ataweza kupata fursa ya kujifunza vizuri kabisa teknolojia mbalimbali za kilimo. Kwa hiyo tunawakaribisha waje, wakulima waje waweze kujifunza na wadau wengine. Tupo hapa kwa ajili yao. Hii ni fursa adimu sana kupatikana kwa msimu mzima, mwaka mzima. Kwa hiyo watumie nafasi hii sasa kuja kupata taaluma na elimu ya kilimo bora. Pia ni nafasi ya kujua mbegu, mkulima anaweza kupata wapi mbegu bora. Tunazo mbegu bora za kutosha, zingine tunauza hapa hapa kwenye eneo letu, lakini zingine pia mkulima anaweza kupata wakati wowote pale atakapohitaji. Kujua kwamba mbegu zinapatikana wapi na zinapatikanaje ni pia ni fursa, waje wajue jinsi gani wanaweza kupata mbegu bora ili waweze kuongeza tija kwenye kilimo chao.
Bwana Kidunda ameongeza kuwa wakulima wote watakaohitaji watapewa elimu hiyo bure.
Kwa wale wanaokuja kwa lengo la kufundishwa au kupata elimu kwenye darasa letu, wanakuja bila gharama yoyote, na tuna ratiba maalum ya vipindi kwa kila siku. Kwa hiyo wakulima waje kwa wingi, hakuna gharama yoyote. Sisi tumejipanga vizuri, kwa maana katika mazao yote ambayo tunatoa elimu tumeangalia mnyororo mzima wa thamani, mnyororo mzima wa zao. Kwa hiyo mkulima akija, mdau akija, Basi atapata elimu. Tukianza kwa mfano na zao la korosho, mkulima akija ataweza kujua jinsi gani anaweza kaanzisha shamba, jinsi gani anaweza akatunza shamba lake, jinsi gani anaweza akavuna, jinsi gani anaweza kuongeza thamani ya zao la korosho, kwa sababu sisi Tanzania asilimia kubwa tunajikita zaidi kwenye korosho ghafi kwa maana ya kuzalisha na kuuza, na asilimia 90 inasafirishwa nje ya nchi, asilimia 10 inabaki kwa ajili ya viwanda vya ndani. Sasa ukiangalia ule upande wa pili wa bibo, kiasi kikubwa cha mabibo kinaachwa shambani, kingine kinaoza na kinatupwa, lakini kwa wale wenyeji wanatengeneza pombe za asili kama ulaka na nipa na vitu vingine. Sasa sisi tunaona thamani ya lile tunda bibo. Bibo lina thamani kubwa, lakini limeachwa shamba. Asilimia 90 ya korosho ni tunda la bibo. Unaweza ukaona jinsi gani tunapoteza. Kwa hiyo hili tunda la bibo lina faida nyingi. Kwanza lina vitamini C mara 5 zaidi ya matunda mengine. Sawa. Kwa hiyo kwa kutumia tu tunda la bibo unaweza ukatengeneza bidhaa nyingi sana kutokana na tunda la bibo. Kwa hiyo sisi kazi yetu sasa ni kuhamasisha wadau waje wawekeze kwenye bibo pia, ili mkulima akiuza korosho karanga au korosho ghafi aje auze na bibo, kwa maana ya kuongeza kipato cha mkulima. Kwa hiyo kwenye bibo sasa unaweza kutengeneza wine, unaweza ukatengeneza juice, unaweza piko na bidhaa zingine, ethanol. Vyote hivi unaweza kutengeneza kutokana na tunda tu lile la bibo, na vina thamani kubwa kuliko vile ambavyo kwa sasa matunda haya yanaachwa kule shambani. Kwa hiyo tunahamasisha hizi elimu zote zinapatikana hapa kwenye banda letu la TARI Naliendele, waje wajifunze, wapate hizi elimu, wawekeze kwenye korosho ghafi, lakini pia wawekeze kwenye tunda la bibo. Kwa hiyo nawakaribisha sana wadau. Ni hivyo hivyo kwenye mazao mengine kwa ufuta, pamoja na teknolojia za uzalishaji wa zao la ufuta, lakini tuna teknolojia za uongezaji wa thamani, karanga, mhogo na mazao mengine.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, tuko ndani ya banda la taasisi ya utafiti wa kilimo TARI Naliendele ambalo linapatikana hapa Ngongo mkoani Lindi, ambako tumeshuhudia siku hii ya leo tukijaribu kuangalia vitu mbalimbali hasa kuhusiana na kile ambacho taasisi hii imejiandaa nayo kuelekea siku ya tarehe 8 ambayo itakuwa ndio siku ya maadhimisho rasmi ama kilele rasmi cha maonesho haya ya Nane Nane ambayo yanafanyika kikanda hapa Ngongo Lindi. Faida Online TV tumefika kwa ajili ya kuweza kuandalia taarifa nzima na uweze kujua nini ambacho kinaendelea kutoka hapa Ngongo Lindi. Mimi sina la ziada, naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nakukumbusha kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.